Waligani mwana Daily News Digital, naitwa Apollo Benjamin Kiiti, ikiwa leo ni Oktoba 21 mwaka 2021, kutokea hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha na kuletea mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi namba 27 ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Kesi hii katika siku ya leo ilikuwa ni mwendelezo wa pale tulipoishia katika siku ya jana, ambapo shahidi namba 6 alipomaliza kutoa utetezi wake, na ilikuwa leo ni siku ya pili ya swali la dodoso kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi juu ya kile alichokieleza mahakamani, kitaalamu inaitwa cross examination. Lakini baadaye ikaja eneo la re-examination ambapo shahidi huyo wa sita alitamatisha kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Na baada ya kutamatika kwa shahidi namba 6, shahidi namba 7 ikafika zamu yake ambaye yeye ni Ramadhan Juma, ni afisa wa TAKUKURU mkoa wa Arusha. Lakini shahidi huyu kwa bahati mbaya kuendelea kutoa ushahidi wake wala hakuanza kutoa ushahidi wake kwa kile ambacho alikisema mahakamani kuwa tumbo linamsumbua, na akaiomba mahakama kuwa atapopata aueni aweze kuja kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Na baada ya maelezo hayo ya shahidi namba 7 Ramadhan Juma, mawakili wa upande wa jamhuri wakaiomba mahakama kuwa shauri hili liweze kuahirishwa mpaka kesho, na mawakili wa upande wa utetezi wakaridhia. Na baada ya maridhiano hayo, hakimu mkazi ambaye anasikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akaahirisha shauri hili mpaka siku ya kesho. Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ. Asante, endelea kuwa nasi.